Habari za leo, habari za majukumu, habari za kazi na vitu mbalimbali ambavyo unaendelea navyo katika maisha. Kama ilivyo utaratibu wetu sisi katika peji yetu, kazi yetu kubwa ni kutoa maarifa mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Na leo hii ninapenda kuzungumzia kuhusiana na swala la utulivu. Utulivu hasa pale tunapokuwa tunapita kwenye changamoto mbalimbali. Tunajua maisha yana mambo mengi tunayokutana nayo, changamoto mbalimbali, maumivu tunayokutana nayo, kwa sababu sisi hatuishi peke yetu, tunaishi na binadamu. Kwa kama unaishi na binadamu mwenzio, tegemea lolote lile linaweza likakutokea muda wowote. Au kama unaishi kwenye jamii, tegemea kukutana na mazingira yoyote ambayo yanaweza kukuletea maumivu au kukupa changamoto mbalimbali. Sasa unapopitia changamoto mbalimbali, kwa nini ni muhimu kuwa na utulivu? Kwa sababu unapokuwa na utulivu, kwanza na akili nayo inatulia. Kwa hiyo ni rahisi kwako kujua ni namna gani unaweza ukatatua hizo changamoto zako. Utulivu una majibu, na utulivu unakufanya uweze kuzingatia hata muda, kwamba nikikaa kwenye muda fulani kwa hiki nilichopitia naweza nikarudi sawa sawa. Kuna wakati unaweza kumuona mtu amepotea ukasema kwamba labda amepata kitu changamoto ndio maana amepotea, kumbe ametafuta utulivu aweze kutatua mambo yake mbalimbali. Akili yenye utulivu huwa inakupa vitu vingi au inakupa majibu mengi kwenye maisha. Ile nafasi tu ya kukaa mwenyewe na kutafakari changamoto zako ukiwa umetulia, unaweza ukajiuliza, kwa nini napata changamoto? Nilifanya nini mpaka nikafikia kwenye situation ambayo nimefikia? Wakati mwingine labda chanzo ni wewe mwenyewe. Aidha wengine tunajiingiza labda kwenye mikopo, unakuta ile mikopo imegeuka imekuwa madeni. Kwa hiyo unafika mahali huwezi kulipa madeni. Badala ya kusema uchanganyikiwe, ushindwe kufikiri vizuri, unatakiwa kutulia, ukae, utafakari, nafanya nini ili niweze kuondokana na hii changamoto, kwa sababu imeshageuka na imekuwa ni changamoto kwako. Kwa hiyo unapata muda wa kutulia, wa kutafakari, wa kuandika. Wakati mwingine kuandika ni vizuri, kujikumbusha tu, labda mimi nilikopa muda fulani, muda fulani nilitakiwa kurejesha, nimeshindwa kurejesha, labda uwezo wangu wa kipato ulipungua, na mwanzo niliwezaje kuafford, maana yake kuna vitu labda ulikuwa unavifanya, nawezaje kurudi kule ili niweze kuingiza kipato, niweze kuendelea na maisha yangu. Kwa hiyo utulivu ni mzuri sana. Hata kwenye mahusiano tunatokea na migogoro mingi sana. Kwa hiyo kama mkikosa utulivu, hamwezi kutoboa. Kila siku mtakuwa mnaishia kwenye magomvi. Kwa hiyo nafasi pekee ya kuwafanya mtoke kwenye migogoro yenu ni kujipa nafasi ya kuwa na utulivu, ili kila mmoja aweze kutafakari, na mwisho wa siku mnajikuta mmerudi kwenye suluhu na kusuluhisha mambo yenu. Kwenye familia migogoro hivyo hivyo, mnajipa nafasi ya kuwa na utulivu na kuweza kuamua mambo yenu. Utulivu ni tiba, unaweza kukutibu kabisa ukiamua kuwa na utulivu, kuliko kujichanganya na watu wakati ambao unastahili kuwa na utulivu. Watu watakuvuruga, kwa sababu watu wanatoa ushauri mbalimbali, au wakati mwingine wanashindwa kukutoa kwenye jaribu unalolipitia kwa wakati huo, kwa sababu watakuwa na idea nyingi zile, badala ya kukusaidia zinaweza zikakuvuruga zaidi. Maana yake ukazidi kuchanganyikiwa, mwisho wa siku wengine tunaishia kwenye depression, stress nyingi, unaongeza matatizo. Kwa hiyo utulivu ni dawa ambayo itakusaidia wewe kuweza kutatua changamoto zako mbalimbali. Jifunze kuwa na utulivu. Sio wote tunazaliwa na utulivu. Utulivu tunajifunza. Kwa hiyo jifunze kuwa na utulivu. Wakati huo muombe Mungu sana, sikiliza vitu unavyovipenda, kaa mazingira mazuri ambayo yatakuwa yanakusaidia wewe, badala ya kuingia kwenye changamoto ukawa unapata utulivu zaidi. Tumia utulivu katika kutatua changamoto zako mbalimbali kwenye maisha. Asante.